Naambia kabisa, huyu rais Karia atoke, ingie damu changa ambayo inaweza kuhudumia mpira nchi, ambayo inaweza kuona makosa yanafanyika yakakataa. Wapo wengi tu, hata wewe sasa ukipewa pale rais unaweza ukaongoza tu vizuri. Karia akae pembeni. Mimi nakwambia Karia saizi ni Yanga mtupu, sio Kasongo ni Yanga, Wilfred Kidao wote wameungana kutuhujumu. Kuna yaani mtulia kwanza kaka. NBC Premier League kuna umoja wa GSM, una timu nane mnazijua. Pamba Jiji anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu alama 3. Mashujaa anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu, anatoa alama 3 na bao 5. Kwamba Namungo FC anadhaminiwa na GSM. Coastal Union anadhaminiwa GSM. Singida Big Stars anadhaminiwa GSM. Prison anadhaminiwa GSM. Timu ligi nzima ni GSM, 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 GSM. Karia yuko pale, Kasongo yuko pale, Kidao yuko pale, lakini kwa sababu wanufaika hawasemi. Unaelewa?
Mpira wetu tunahitaji wawekezaji.
Karia hatufai kwenye mpira. Karia hatufai, Karia hatufai, aondoke. Mimi nakwambia ameshachoka. Hana nyuvya, hana mawazo mapya. Atatupa nini tena Karia? Atoke.
Huyu ndio kiongozi ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye
Kaka, Mwalimu Nyerere alitupa uhuru. Alitupa uhuru kutoka ukoloni, aitawala miaka 23 akaamua kutoka. Na mazuri yote baba taifa ambaye alikuwa nayo alitoka madarakani.
kikanuni, anaruhusiwa
Wao usilete hizo habari. Karia amechoka, akae pembeni. Karia hatufai, anashirikiana na genge la wahuni kutuhujumu. Atoke. Haiwezekani marefari wa mchongo atuonea kila siku. Nikuulize swali hapa sosi. Really so, Arajiga amecheza mechi yetu sisi tukashinda. Ukisema hapa na laki moja hii hapa nakupa.
Yaani
Sema mechi ambayo Arajiga amechezesha sisi mechi yetu sisi tukapata matokeo. Mechi gani?
fainali ya FA na Azam.
Haipo hapa. Haipo. Mali wa mchongo hapa.
Fainali na Simba
Ya ligi kuu na ligi kuu. Ipi?
si mlicheza mwisho wa reli fainali ligi kuu.
Ipi ya ligi kuu? Marefa hao wote wana genge lao, mwenyekiti wao ni Ramadhani Kayoko, katibu wao Arajiga.